Tuachane na haya mtazamaji, hali mbaya ya hewa na ukame ni baadhi ya changamoto kuu kwa wafugaji wengi humu nchini. Ni kutokana na hali hii ambapo watafiti sasa wanapigia debe ufugaji wa ng'ombe wa asili ili kukabiliana na changamoto hizi. Na kwenye Kilimo Biashara wiki hii mtazamaji, tunaangazia ng'ombe aina ya Boran ambao wamesifiwa kwa kustahimili mabadiliko ya hali ya hewa na hutoa nyama nyingi ikilinganishwa na ng'ombe wengine.
Ni ng'ombe wenye miraba minne na wanajulikana sana kwa nundu zao kubwa kubwa. Tunawapata hapa katika eneo la Mangamate lililoko katika shamba la Kakuzi, kaunti ya Murang'a.
Sisi hulea ng'ombe ya Boran. Boran ni ng'ombe ya Kenya. Na origin yake ama mahali Boran imetoka ni Northern Kenya kwa ile jamii ya Borana.
Zizi hili la ng'ombe liko kwenye shamba la ekari 5,000 likiwa na ng'ombe 4,500 wa Boran. Ng'ombe huyu amesifiwa pakubwa kwa kustahimili magonjwa na kuwa kwa haraka.
Boran inaweza tumia chakula ile yote yenye iko, majani ile yote yenye iko kwa shamba inaweza itumia vizuri sana. Pili, hii ng'ombe inawezana pia na magonjwa. Magonjwa ya kupe, magonjwa haya mengine kama pneumonia inawezana nayo vizuri sana ukilinganisha na ng'ombe hao wengine. Na pia tatu, hao ng'ombe sasa kwa sababu ya kuweza kubadilisha genetics yao kwa muda, sasa wanaweza fika kilo ya soko mapema sana.
Ng'ombe mzima wa Boran aliyekomaa anaweza kuwa na uzito wa kati ya kilo 500 na kilo 850.
Lazima uhakikishe uko na lishe mzuri na ya kutosha, na pia ile jinsi yenyewe unashughulikia hao ng'ombe ama management ya hizo ng'ombe iko namna gani.
Itamgharimu mnunuzi kati ya shilingi 120,000 na shilingi 300,000 kumnunua ng'ombe huyu kulingana na kiwango chake. Changamoto hata hivyo zipo, hasa kwa lishe.
Kuna watu wa nje wanakuja wanalisha hapa ndani, lakini wanaona huku kwa sababu sisi tumehifadhi lishe yetu vizuri, wanaona nyasi ni mzuri, na sasa tunapata hizo pressure. Lakini hizo ni pressure tumekuwa tukijua ama tukiweza kukabiliana naye.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.